Mchungaji wa Televangelist Ezekiel Odero amedaiwa kuchukua hatua siku moja baada ya kuonekana akiwa na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga katika kanisa lake Mavueni. Hata hivyo, kama ilivyotangazwa na Citizen TV Kenya, mchungaji huyo aliyeachiliwa kwa dhamana anadaiwa kuishtaki serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza. Kulingana na ripoti hiyo, Ezekiel Odero ameifikisha serikali mahakamani kwa kufunga kituo chake cha televisheni na kituo chake cha maombi cha Good Life kilichoko Mavueni. Katika ombi lililoonekana na Citizen TV Kenya, Ezekiel anaonyesha kuwa serikali haikufuata kifungu cha 7 cha katiba wakati wa kushughulikia sakata ya ibada ya Shakahola. Nikinukuu, matangazo pacha hapo juu ya serikali yalitolewa bila taarifa yoyote na misingi ya ukweli na majibu ambayo matokeo yake yamesababisha kusimamisha ufikiaji wa ibada kwa washirika wa kituo cha maombi ya Maisha Mpya. Ombi hilo lilifichua sehemu. Wakizungumza jana, mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta walidai kuwa mwinjilisti huyo alipoteza kiasi kikubwa cha fedha tangu alipokamatwa. Hii hapa ni akaunti ya Citizen TV Kenya wakiweza kuchapisha hivi: Pastor Ezekiel sues state for closure of TV station church. Mwisho, kwa maoni yako, unadhani mchungaji Ezekiel Odero amechukua hatua kamili kwa kuishtaki serikali kwa kulifunga kanisa lake? Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu. Asanti kwa kutazama.